Wapambanaji wazuri kabisa mjini Dar es Salaam, mfanya biashara, mwana mitandao ya kijamii ambaye pia kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiwashawishi wanawake wenzake na vitu kama hivyo, lakini pia leo amepata deal ya ubalozi wa mambo ya ardhi. Kwanza hongera kwanza kwenye hili.
Asante sana, nashukuru.
Okay, sawa. Labda pengine mtu anaweza kawa ameona kwa mara ya kwanza akasema Rest amepata ubalozi wa mambo ya ardhi, amekuwa dalali ama tunamjibu vipi?
Ah, ubalozi ni tofauti na dalali, lakini ni kama udalali tuseme, lakini sio really, kwa sababu ubalozi ni kama mwakilishi wa hiyo kampuni. Unaenda kuisemea vizuri hiyo kampuni, unaenda kuitangaza, lakini humu unaweza kupata wateja.
Okay.
Yes, kwa hiyo
Nitangaza kwa namna gani yani kwa upande wako?
kuna jinsi ambavyo tuta conduct content za kutengeneza content nzuri. Tutakuwa tunatembelea site visit ambayo sehemu kubwa ni Kigamboni. Yes, lakini pia kwenye page yangu nitakuwa na post na share na hizo plots na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vikiendelea.
Okay, sawa.
Okay, wewe
We unaonekana ni mfanyabiashara wa mambo ya bidhaa za wanawake mara nyingi. Unahisi kampuni imeona kitu gani cha msingi ambacho pia mpaka wameamua kukupa hii kazi ya kutangaza mambo ya ardhi na asiwe mtu mwingine? Kitu gani cha special ambacho pia uko nacho wewe?
Mimi ni multipurpose, naweza kufanya kazi yoyote. Ndio maana nimesha kufanya biashara ya chakula, na sasa hivi nafanya biashara ya vipodozi, naweza kufanya biashara ya nguo hapo hapo dukani kwangu. Kwa hiyo naweza kufanya vitu vingi. Na pia katika kuwa katika ushawishi, wanaangalia kijana ambaye ni ana pinpoint ya kumwambia mtu fulani kitu fulani, sababu viwanja ni general. Hata wewe Rojo unataka kumiliki kiwanja, hata rafiki yangu anataka kumiliki kiwanja. Sisi wote tuko katika maisha ya kutafuta na kuinvest. Kwa hiyo katika sehemu kubwa ya maisha yangu ukiachana nini, naweza kumshawishi yoyote yule kununua kiwanja. Kwa hiyo umeniweka mimi kama mwakilishi wao mzuri, wakiamini niko katika sehemu ambayo naweza kuzungumza na majority na wakapatikana wateja kadhaa wa kuweza kufanya hivyo.
Sawa.
Sawa, kwa kumshawishi mwanamke ambaye pia anakutizama sasa hivi, unajua wanawake wanakuangalia kwa asilimia kubwa, labda pengine kwa upambanaji wako unamiliki ardhi kwa kiasi gani? Labda una viwanja vingapi kwa lugha ya haraka haraka?
Mimi hiyo ni siri yangu.
Sio mbaya kwa kumshawishi,
Sio mbaya, vipo vichache, sio vingi sana, vipo.
kama 10 hivi.
Ah, vijafika. We subutu.
Ni vingi sana hivyo.
Ah, hivyo ni vingi, hivyo ni vingi.
Daresi, mimi naamini labda umeshawishika na kitu ambacho sasa hivi kinauza mjini. Tuambie biashara ya viwanja na nini kwa sasa hivi mjini hapa, uuzaji wake ukoje? Watu wanawekeza sana na unahisi kwa nini labda?
Ah, watu wanawekeza, lakini pia kampuni kwa mfano hii Surveyed Plots Company imetoa chance ya watu kulipia kwa awamu, yani kidogo kidogo. Itamwezesha kijana ambaye au mtu ambaye rika zote ambaye anataka kununua kiwanja kwenda kulipa kwa udogo kwa udogo mpaka baadaye unaweza kutafutia hati yako kuifuatilia ukaweza kuimiliki. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwa vijana kulipa kwa installment.
Ni hela ndogo kabisa ni inaanza ngapi?
Wanauza kwa square meter 2800 kama watakupa kwa awamu na 2500 kama watakupa kwa, I mean 28,000 kwa 25,000, sorry, sio 2000. 28,000 kama utalipa kwa awamu na 25,000 kama utalipa cash per square meter.
Hiyo ni square meter. Aha.
Ndio.
Square meter na ukubwa gani sasa?
Square meter kuelezea siwezi, lakini wanasemaga ni hatua ngapi sijui. Miguu 70, miguu 70, miguu 70.
Balozi miguu 70. Ah, ndo shilingi ngapi? Miguu 70 ndo shilingi ngapi?
Naongelea square meter moja, square meter moja ni 25,000. Square meter inavyopimwa sijapata bado experience ya kusema ni miguu mingapi kwenye square meter kama hatua, lakini ninachojua eka moja ni kama square 70 kwa 70 square meter 4100 au 4100, 4000, 4000 na ndo eka moja.
Ambayo ina ukubwa gani? Okay, ndo. Ila uhakika huna ni square meter ina ukubwa gani?
Square meter ni square meter, ina ukubwa gani?
Ina ukubwa, yaani inapimwaje?
Square meter moja inapimwaje? Hatua ndo
Balozi. Oh.
subiri kwanza, ndio unajua
Ndio balozi sasa.
ndio nimeanza kazi, nitajua within reasonable time.
Kwa hujauliza hata kwa mabalozi.
Sitakiwi kuuliza, natakiwa niingie to the field kwa sababu nina katika package yangu inabidi niwe natembelea site visit. Kwa
Wewe ulinunuaje kiwanja chako?
eventually nitajua. Mimi nakumbuka walipima square meter kwa kuchukua ngapi mara ngapi, nikapata mimi kiwanja 1200.
Ngapi?
Walichukua zile hatua walivyohesabu wakapata ngapi, wakazidisha mapana na marefu, ndio wakapata square meter kadhaa.
Wewe unahisi wanapimaje square meter?
Wanapima kwa hatua,
Hatua moja ni square meter ngapi?
ndio sijui.
Okay, sawa sawa.
Ngoja ninamalizia kidogo.
Okay.
Daresti, wewe umeingia kwenye ubalozi, lakini tukipiga miezi kadhaa nyuma, wewe pia ulimpa mtu ubalozi ambaye alikuwa ni Nifa. Na Na Niffer jana tumeona amepewa balozi mwingine.
Nje.
Hatukujua wewe biashara na Niffer ikoje, na kwa wewe umefanya Niffer naye biashara ni mtu wa namna gani na vitu kama hivyo.
Lakini pia kwa kujazia hapo hapo awali kwenye hilo stori za mjini kwamba katika ubalozi ambao pia alimpa yeye Niffer, ilitokea misunderstanding kati yao wao wawili, hawakuwa na maelewano mazuri, kwa maana kwamba huyu alimpa ubalozi akamlipa kiasi cha pesa, Niffer kuna muda hakuwa anafanya kazi, ilimchukiza pia huyu, wakaingia kwenye conflict, hawako sawa.
Tuambie ni mtu wa namna gani kwenye biashara na uliingia dili muda gani na kwa nini alikaa sana na tukalielezee ni
Mimi nilikuwa natafuta model ambaye ana brown color because product zangu za La Vista zinafanya for all skin types. Yaani mweupe, mweusi. Kwa hiyo nilikuwa nishafanya na Faima previous ambaye ni mweupe, nikatamani nipate brown color. Nikamwona uliisha, nikaona Niffer ana rangi nzuri na ni brown kama
Lakini ule mkataba uliisha, si ndio?
kala.
nilivyokuwa na target kwenye kibiashara.
Yeah.
So nikamtafuta ili tufanye ubalozi na tukakubaliana kila kitu, lakini kilichotokea yeye hakuwa ananifanya, hakuwa anatekeleza makubaliano yetu.
Mfano.
Mfano makubaliano ya kuposti matangazo, twende tukafanye photoshoot, tuposti biashara, kwa sababu huwezi ukapewa tu balozi bila kufanya kazi. Kwa ambavyo alikuwa afanye, nikawa najaribu kumuuliza, akawa ananipa excuse. Lakini muda ukawa unazidi kwenda. Unavyopewa balozi kuna time consuming. Namaanisha kwa mfano hapa mimi nimepewa balozi wa muda fulani. Umeelewa? Kwenye makubaliano unaweza kupewa balozi wa mwaka, ubalozi wa miezi 6, ubalozi wa miezi 3. Kuna terms za malipo. Unalipwaje? Je, unalipwa kila mwezi? Je, unalipwa ndani ya miezi 3? It depends. Kwa hiyo mimi nilivyokubaliana naye, mimi nilikuwa nafanya naye namlipa kwa miezi 3 kwa kila mwezi. Na nikiona mkataba ni mzuri na renew tena miezi 3.
Okay.
Sawa, lakini kilichotokea ni kwamba hakutekeleza kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
Mlidumu miezi mingapi?
Hakupandisha posti yoyote.
Kwa nini sasa?
Alipandisha posti moja ambayo ilikuwa
Na ulimlipa?
nilimlipa mwezi mmoja kama tulivyokubaliana mwezi mwezi. Kwa mwezi ulivyokuwa unazidi kwenda na namna kazi iliyofanyika, nikamwambia request anirudishie pesa yangu. Nikamwambia naomba nirudishie pesa yangu kwa sababu tayari muda umepita na hakuna kazi yoyote ulionifanyia.
Na alirudisha lakini sio?
Na kama mfanyabiashara inaniletea shida kwa sababu tayari mimi nimetoa pesa ili nipate.
Yep.
Part of advertisement is to unalipa ili uuze upate.
Okay.
Ili wakarudisha.
Ilikuwa kuna mvutano mvutano, lakini alirudisha baadaye sana.
Mvutano ulitokana na nini?
Yaani mvutano kwamba kazi haifanyiki na mimi naona muda unazidi kwenda. Kwa nikawa namwambia kama anaendelea vizuri sana.
Okay. Kitu gani cha special ambacho pia anacho MC Kweka tofauti na baba mtoto ambaye pia hauko naye? Yaani mara nyingi tunawaona kanisani, hata pia kwenye ma events, mara nyingi mnaongozana sana sana. Kitu gani cha special ambacho yuko nacho MC Kweka?
Yule ni very cool person. And very understanding, we speak the same language. Unajua kwenye couple ili muweze kuonekana sehemu nyingi inabidi muwe mnasikilizana. Muwe mna compromise. Yes, yule ni mtu ambaye tunasikilizana sana. Yes, na tunaongea lugha moja. Kwamba tukisema leo tunafanya hiki, tunafanya hiki. Yeah.
Na kuna story nilizisikia kwamba wewe na MC Kweka mlianza kudate same time, wewe bado ulikuwa kwenye mahusiano na mzazi mwenzako. Is that true?
Hapana. Mzazi mwenzangu mimi nime separate naye mtoto wangu akiwa na miezi 6.
Angalia huko kidogo.
MC Kweka nimekutana naye sasa hivi ni 6 years. Inaenda 6 years. So unaweza ukafikiria mtoto wangu anaenda miaka 13. Kwa hiyo nikutana naye 6 years later baada ya kuachana na wa nyuma. Na
Na unajua maneno mjini ni mengi, watu wanadai wewe MC Kweka ni kijana wa mjini unamlea na nini mambo, unajua kila mtu anaongea na ya kwake. Hem, tuliweke clear, MC Kweka ni mpa
yule ni Mchaga. Watu wengi kwa sisi ambao wanawake tuko kwenye mitandao na tunaonekana we are giants. Ukiwa na mtu akionekana yuko weak kutokana na outlook yake, anaonekana yani akiwa mpole anaonekana machachari,
Wiki wake kwa wapi?
ambaye hana kipato.
Ni
Umeelewa? Yaani wewe unamlea, si ndio kama wanavyosema, au wewe au ni kibenteni kwa jina wanaloita wao.
Working.
Ehe, kutokana na wewe unavyoonekana, na watu wengi wanapenda kuzungumza hicho kitu kwamba King'asti kibenteni, King'asti, lakini nyie ni wanaume.
Yeah.
Sidhani kama kila mwanamume anapenda kuview kitu anachokifanya au kipato chake kwenye mtandao.
Ngoma.
Ni tofauti kwa wanaume. Sidhani kama kila mwanamume, sisi tuna kelele, nunua mafuta, nunua hiki, nunua hiki, alafu baadaye mnaonekana labda mmetoka mmeenda vacation. Kwa hiyo Rest anaonekana na biashara na nini, basi ni Rest anafanya kila kitu. Katika maisha ya sasa hivi ni ngumu sana kufanya kila kitu peke yako.
Exactly.
Especially ukiwa na watoto, sisi tuna watoto. Especially ukiwa una biashara, especially ukiwa una majukumu, ni ngumu sana, especially katika familia zetu hizi zenye extended family. It's not easy to do everything by yourself. Lazima upate support.
Okay.
Support hiyo, yani lazima upate support financial, lazima upate support moral support, physical support, lazima.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo sisi tunavyoangalia tunadhani maisha it's all about mtu kuonekana na unaonekana potential yako, basi unatengeneza hela, basi unambeba mtu mwingine.
Okay.
Hapana. Utawezaje peke yako katika maisha? We are not rich. I'm not rich.
Yeah.
I cannot do everything by myself.
Exactly.
Lazima kuwe kuna backbone inakusaidia at some point. Umeelewa? Afu katika maisha sisi ya vijana tusema tu we are looking for somebody ambaye ni tajiri. Utajiri unaandaliwa. Future is preparing. Huwezi ukamkuta wewe sasa hivi Roja ni tajiri. Wewe unamiliki Bongo5 au na huyu Rick Media huyu nani au Karima Story. Basi from nowhere anakuwa tajiri. Haiwezekani. Kwa hiyo mnakutana kwenye maisha mkiwa wote, mnatoka chini, mnakuwa pamoja mkisaidiana. Mimi naamini ni njia nzuri sana ya mahusiano na inaweza ikafanya watu mkadumu.
Inakufanya uwe safe pia.
Yes, kuliko ambavyo unasubiria kupewa kila kitu.
Okay.
Kuna kitu, kuna malipo yake ambayo utabidi uyalipe thereafter.
Okay.
Yes, mtu akikupa kila kitu.
Okay, sawa. Rest, unajua ni mtu wa mitandao sana. Mara nyingi sana tunakuona hasa unapokuwa unatangaza biashara zako na inakuaffect kiasi gani hasa mambo yako ya personal inavyokuwa inaenda kwenye mitandao ya kijamii? By the way, ilikuwa ni mwaka huu I think, kama mwaka huu sio mwaka jana, mliingia kwenye conflict kati yako wewe na Mange Kimambi, mpaka mkaanza kutupia na maneno na nini.
Mimi sijawahi kuwa na conflict na Mange.
Kuna kipindi alikuanika,
Aliandika lakini sijawahi kuwa na conflict naye.
Aliandika kuhusiana na, I think ilikuwa ni kuhusiana na ile nyumba kubomolewa kule.
Aliandika kama habari, kama wewe ambavyo Karima Story utapeka habari, lakini hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi si.
lakini alipeleka kiumbea zaidi, yani alikuwa kama alikuwa anakuattack.
Labda alikuwa anataka iende.
Alikuwa anataka kuipeleka, sawa. Daresti, mimi mmoja tu tuingizie hapo kwa sababu niko na kitu ni vizuri kuuliza huyu dadangu bwana. Hilo ambalo tunasema Mange alijaribu kugusia ilikuwa ni swala la wewe na aliyekuwa mwanaume wako kuja kufanya vurugu na vitu kama hiyo kwenye sehemu yako ya biashara na vitu kama kavunja na nini na nini vilienda. Hatujua viishaje, lakini kingine pia ilikuwa ni moja ya umiliki wa nyumba ya ambayo ni ofisi ya Wasafi. Ilikuwa ni hiyo ndo wewe na familia yako ndo nyumba ambayo mlikuwa mmemiliki na ilienda kabisa mpaka mitandaoni na vitu kama hivyo, lakini hatukujua mpaka tukasikia Wasafi wanataka kuhama pale kwenye ofisi zao kwa sababu mlitaka kuwatoa. Sasa hatukujua baada ya hapo nini kiliendelea na nini, kwa sababu ni media na hiyo issue ilienda kwenye media. Kwa hiyo ni vizuri tufanya follow up, tuulizie ilikuwaje, kwani na iliishaje, au wewe sasa hivi haupo kule au ni nini
Mimi kule kwanza sipo na ile nyumba mimi sijawahi kuimiliki. Ni nyumba tu ilikuwa ya mtu ambaye nilikuwa naye.
Kwenye mahusiano.
Yes, zamani. Kwa baadaye nyumba Wasafi wako pale wanafanya biashara zao. Lakini sasa nilikuja na mimi kuona kwenye mitandaoni kwamba sijui nani ameichukua, sijui kulikuwa kuna mambo mengi sana ya kesi ya nini, sijui pre-bargaining, vitu vingi ambavyo sikuwahi kuwekwa wazi, kwa hiyo sikuwahi kufuatilia kwa sababu nilikuwa sina umiliki wa kusema nifuatilie.
Yeah, okay. Okay. Swala la biashara zako ziliishaje?
Ipi?
Ile sehemu ya biashara ambayo
Ilivunjwa, ilikuwa vandalized, nilifungua kesi mahakamani, baadaye nikaona ni mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo nikaamua kuipotezea, nikaifunga. Kwa hiyo sina kesi tena, nilipoteza nikachukulia kama ni sehemu ya maisha kwenye kupata na kupoteza.
Okay.
Kwa sababu nilivamiwa, nikavunjiwa, nikapoteza vitu, nilipata hasara vitu vingi.
Yule ni baba watoto wako.
Yule
Ulimalizaje?
just to forgive, nilisamehe. Hakuna kitu kingine chochote nilichokiona. Unajua kabisa ukishavunjiwa kitu tunaenda polisi. Kwa polisi utafungua kesi. Kwa hiyo kesi tunaenda mahakamani. Then pambana na mahakama mpaka kesi ishe. Je, kesi ya ardhi inaishaga leo au kesho?
Ngumu.
Ngumu. Umeona? Kwa hiyo.
Alikuwa anataka niondoke, lakini alikuwa hataki niondoke kwa jinsi ambavyo tulikubaliana. Ali, mbona unarudisha nyuma?
Ah, no, ni vizuri tukafahamu kwa si media bwana, ni vizuri tukafahamu kwa sababu watu walifuatilia.
Niliinvest pale mimi, ile ilikuwa just a balance, yani tupu patupu. Kulikuwa mna miundombinu wowote wa maji, wa umeme. Sawa, mimi nilifanya. Kulikuwa mna umeme ukiza.
Yaani yes,
Niliinvest. Kwa hiyo kwamba ukiinvest pale, utakuja baadaye ku return kile ambacho utakiweka pale.
yes.
Kulikuwa kuna vitu vingi. Alikuwa hayupo, alikuwa na matatizo.
Yep.
Kwa hiyo alikuwa anajishtukia kama mwanamume, hamna kitu ameacha. Kwa hiyo alitaka ni invest kwa makubaliano kwamba niki nini nitakurejeshea hela yako. Lakini hakunirudishia, akawa anataka nitoke kwa nguvu. Ndio natokaje sasa kwa nusu nilipe chochote wakati umenikuta mimi hapa hivi? Ndio kilicholeta shida.
Okay, wewe umekubali hasara.
Mimi nimekubali hasara muda, mbona karibu mwaka na kakaangu.
Ndio maana nasema sasa uishi.
Muda sana umeshaikusikia tena nina baa, sina baa wala sina mgawa.
Ya,
La mwisho hapa tumalize kabisa. Resti wa dada wanawake wanakuangalia sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kama role model wao wanatamani kuwa wafanyabiashara wakubwa kama ambapo wewe umeweza kufika. Unamshauri nini mdada ama mwanamke ambaye pia anatamani leo kuwa Resti wa baadaye kwenye biashara?
Cha kwanza ni kutengeneza mipango ya kazi au hiyo biashara, kuwa hard working, kufanya kazi kwa bidii, kuwa consistency. Consistency ni kutoyumba yumba, kuwa na mwendelezo hicho kitu.
ya kufanya mwendelezo.
Lakini pia perseverance, you persevere your business, matangazo yasiishe. Tunaona kampuni kubwa kama Coca-Cola haijawahi kuacha kujitangaza, kama Pepsi, kama KFC.
Yep.
Jana nilikuwa pale dukani kwangu wanaletea zile matangazo ya ofa na hao unaweza ukaoda vipi WhatsApp.
Yep.
Tunaona Nivea, mimi niko kwenye base kwenye vipodozi wanavyojitangaza. Ni wakubwa, kitu kinajiuza miaka na miaka, lakini wanafanya. Kwa hiyo consistency, perseverance na pia malengo na kuweka bidii inayohitajika. Sisi watu wengi sana wanadhani tunavyopost tunauza hapo hapo.
Okay.
Vitu ni vingi sana kwenye biashara.
Okay.
Yes, mauzo sio faida. Mauzo yanahitaji pushing, kuna muda kuna ups and down, mauzo yanashuka, kuna upepo, kuna hivi.
Yep.
Yaani kuna mambo mengi sana kwenye biashara.
Sawa.
Kwa hiyo lazima,
Inatokaga hata wiki nzima hujauza?
hapana, sababu nitachanganyikiwa ndugu yangu.
Utarudi mjini.
Nitachanganyikiwa sasa kwa sababu kuna kodi za nani, kuna wafanyakazi utawalipaje?
Ngumu.
Kuna running cost, umeme, maji,
Kwa lazima upambane.
Mashabiki wanalalamika umewablock.
taka,
Vipi, waendelee kulalamika au utaunblock?
kuna mashabiki
Wanalalamika sana umewablock. Waendelee
Kwa nini
kama nani huyo?
kulalamika masuala ya Maputo sini na nini.
unatia watu block bwana?
Comment nazo zimekuwa ni nyingi kwa mtandaoni.
Sasa jamani, sisi si block wataki hivyo.
Kwa nini una block watu bwana?
Na block ikitokea mtu amekuja very negative. Kwa mfano mtu anaweza akaja amekuattack vibaya mno. What will you do? Nikuulize. Mtu anakutukana hakujui, anakutukania labda anakutukania mume wako au biashara yako au watoto wako, wewe utafanyaje? Nikuulize. Mtu anakuja anakutukania product yako inayokulisha, alafu anaisemea vibaya ili watu wakija waone hivi.
Alafu niliwahi kuona comment moja kwenye Instagram, jamaa kuna dada mmoja akasema Resti ana bipolar huyu. Niliona hiyo comment nikasema bipolar tena.
Pola tena ndugu yangu. Bipolar sina. Bipolar sina. Ila kuna kitu, hiyo ni simu yangu unayo? Simu yangu. Hii hapo au sio hiyo?
I think itakuwa
Hebu naomba simu yangu, nataka nikuonyesheni tu comment moja. Nadhani sikuifuta. Alafu na nyie mniambie, je, huyu mtu natakiwa ni mblock au nisimblock?
au muache.
Ehe. Ngoja niwaonyeshe.
Ana bipolar tena.
Pole tena.
Mbona kama huku internet tena hakuna?
Issue internet ya.
Huko inaonekana.
Inaenda. Toka juzi nilikuwa nataka niifute, nadhani
Umeiposti? Amekuja kwa comment?
alikuja kucomment, tunajaribu kuitafuta hapa. Nilikuwa naelezea biashara ya familia.
Wasela ametukana tena.
Iko hapa, but kumbe sijaifuta. Sawa.
Kaja kukuwasha.
No. Kumbe niliifuta, lakini sikumblock.
Okay, mtu tuelezee jinsi ambavyo comment.
Hii ni biashara ya fumigation ambayo nina mume wangu tunaifanya muda mrefu.
Okay.
Ni biashara lakini ni base kwa Mr, lakini tunaifanya wote. Lakini alikuja hapa akaniambia, unataka kuwa tajiri, kila kitu unataka kufanya wewe, hautofanikiwa, ninachokwambia. Yaani sijui ni sasa, hebu niambie wewe, ni shauri. Mtu kama wewe unamfanyaje?
Unaachana naye tu.
Uko kwenye matangazo lakini unaachana naye kwa jinsi gani? Una block au unafuta comment? Hebu nipe ushauri.
Kama unaona inaweza ikaharibu biashara unafuta tu.
Alafu naendelea kumwacha kwa sababu huyo ni negative person. Nishai kuachaga watu hivyo, lakini akawa bado amepost nyingine na kuattack tena kwenye kitu kingine. Sasa niambieni nyie kwa experience yenu. Nyie ni wafanyabiashara wa soko la media. Mnafanyaje? Nyie mnaachaga kwa sababu ile ni kwa hizi habari zenu zinaenda kwa ajili ya majority.
Yeah.
Sawa.
We ni mfanyabiashara maarufu, sawa? Na by the way, another side pia watu wanakufuatilia kwenye ustaa na nini na vitu kama hivyo. Hizo comments mara nyingi kwenye mitandao huwa ni vitu vya kawaida. Unajua kila mtu anaamka na akili yake, kila mtu anakuja na mawazo ya kila aina tofauti tofauti. Mara nyingi ukitaka maisha yaendelee, vitu kama hivyo unachukulia kawaida. Watu kama hawa huwa ni
Kwa hiyo subiri kwanza, kama mnanishauri nisiwe na block.
Achana.
usiwa block kwa sababu biashara.
Oya, hatari, hatari. Age basi.
Basi sawa. Mimi nashukuru sana, basi sita block. Lakini na nyie mtusaidie, si mimi na ombi langu.
Asante.
Nyie mmenioji vitu vingi, lakini mimi na ombi. Naombi kwamba mtengeneze content zingine ambazo zitakuwa out of people's life ili na sisi mtusaidie kusonga mbele kwenye masoko yetu ya biashara. Unaweza ukawa wewe uka create content, unakuwa unawatembelea wafanyabiashara kwenye maduka yao, umeelewa, na unauliza changamoto.
Sema unataka tukutembelee.
Subiri basi, sio mimi, tuko wengi. Unauliza changamoto tunazokutana nazo jamani. Hii ni regime ya Samia, kulikuwa kuna regime ya Magufuli. Umeelewa? Je, kuna utofauti wowote? Je, unaonaje kipindi hiki na kipindi cha mwaka jana? Miezi hii biashara zikoje? Mtatusaidia sana sisi.
Kabisa.
Wazo zuri tunalifanyia kazi.
Tunalifanyia kazi le.
Tunalifanyia kazi. Ila na nyinyi wafanyabiashara muwe willing kuonekana kwenye kamera. Wengine wanasema hao hawapendi kamera, hawako active kuongea.
Hawako active kwenye kamera kutokana na kwamba sio napenda, kutokana na kwamba ni kitu gani mnakipandisha. Kama hapa mmenioji personal life, mimi nimetulia tu. Lakini sasa kuna watu ambao huwezi kumhoji vitu kama hivyo.
Hana hiyo story sasa.
Mshakuwa maarufu.
Haya, asante sana dada.